WAZIRI MKUU KASSIM MAJALIWA amefungua rasmi dirisha la Imbeju ambalo ni la uombaji mikopo kwa wabunifu na wajasiriamali vijana na wanawake nchini, ambapo mikopo hiyo itatolewa na benki ya CRDB ambao ndio waendeshaji wa programu hiyo ya Imbeju. Aidha, wakati akitoa salamu zake, WAZIRI MKUU KASSIM MAJALIWA amesema teknolojia na uwekezaji una nafasi kubwa katika kukuza uchumi wa nchi.
Swala la ajira nalo tunalikuta kwenye TEHAMA. TEHAMA sasa imebeba nafasi kubwa ya ajira. Ajira binafsi kwa kujiajiri, ajira binafsi kwa kuwaajiri wengine. Nilipokuwa nakagua kwenye maonyesho, nimeona namna TEHAMA inavyofanya kazi ya kuajiri vijana ambao tayari wamemaliza elimu yao na wale wanaoendelea na elimu yao kwenye vyuo mbalimbali. Wameshaanza kuunda vikundi, kubuni namna wanavyoweza kutengeneza kifaa cha kutolea huduma, na kifaa hiki kinaendelea, kimeanza, baadhi ya vifaa vimeanza kutumika kwenye maeneo yetu yenye uhitaji. Hii maana yake ni nini? Ubunifu unaweza kukuwezesha kutengeneza kitu kamili na kukiuza na kuweza kujipatia kipato. Ndugu washiriki, maboresho haya hayajalenga wafanyabiashara wakubwa peke yao, yanawalenga wote, hata wafanyabiashara wadogo wadogo. Na sehemu kubwa niliowaona leo wabunifu ni wafanyabiashara wadogo wadogo, na hatimaye watakuja kuwa wakubwa. Nikiwa mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya kuhamasisha uwekezaji, National Investment Steering Committee, niwahakikishie tu kwamba hata kule kwenye kituo cha uwekezaji TIC, Watanzania wanaofanya biashara wanakaribishwa na wanahakikishiwa kuwa biashara zitakazomilikiwa na Watanzania wanayo fursa kupata cheti cha vivutio vya biashara.
Pia Waziri Nape Nnauye ametaka ubunifu na ugunduzi unaogunduliwa Tanzania umetakiwa kuwekwa chapa za Tanzania ili kuitangaza Tanzania kwenye masoko ya kimataifa.
Basi tusisite kusema kwa ujasiri kabisa kwamba zao hili limetoka Tanzania, kwa kujivunia kabisa, kama made in Tanzania, designed in Tanzania, engineered in Tanzania au innovated in Tanzania. Tusisite kuweka lebo hizi kwa ufahari kabisa. Tumesikia story, baadhi ya vijana wa Kitanzania wanabuni, wanakwenda sehemu zingine zinapata sura. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuhakikishie tumejipanga kuhakikisha zile zinazobuniwa hapa zinapata lebo ya Tanzania, zinafanya kazi Tanzania na nje ya mipaka yetu.
Aidha, mkurugenzi wa CRDB Abdul Majid Nsekela amesema mpaka sasa benki hiyo imewezesha vijana zaidi ya 200 na kuona bado ina haja ya kuwezesha zaidi.
Sana na chama cha Machinga Sacco hapa Dar es Salaam ambao tumewapa mtaji vijana kadhaa. Hadi sasa zaidi ya milioni 100 tumewapa vijana wasiopungua 283. Lakini bado uhitaji ni mkubwa sana na tumekuwa tukishirikiana nao kwa karibu sana. Eneo la pili ni eneo la kina mama ambao tumewawezesha kimitaji, mama ntilie, mama wenye wajasiriamali, lakini bado haitoshi. Najivunia kusema pamoja na hayo tumewashika mkono kiasi cha kutosha, ila uhitaji ni mkubwa sana. Katika eneo hili tumetoa zaidi ya bilioni 112 kwa kina mama, lakini tumetoa mafunzo kwa zaidi ya kina mama 14,774. Ni sehemu ndogo ya kina mama nchini, lakini benki yetu ina moja ya falsafa yetu inasema ni benki inayomsikiliza mteja. Sasa kuna kusikiliza na kuna kuwajibika baada ya kusikia. Tunashukuru sana wateja wetu na Watanzania kwa wingi wameendelea kutoa mawazo mbalimbali, na tumeendelea kuchukua mawazo hayo kuja na idea zenye ubunifu zaidi ili tuwaguse wengi zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na kufanya kazi yote hii, bado eneo hili linahitaji sapoti kubwa sana. Na leo hii utaona ni jinsi gani CRDB imejipanga kuwa nao hawa kama kundi maalum, lakini kama kundi kubwa la kujenga uchumi wetu wa Tanzania.
Aidha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametaka vijana wenye ubunifu wapewe nafasi ya kufanyia kazi bunifu zao, huku akitolea mfano wa wanafunzi wa Chuo cha Teknolojia cha Dar es Salaam DIT ambao wamebuni mfumo wa taa za kuongoza magari ambao zina uwezo wa kutambua upande upi una magari mengi.
So katika bunifu hii hapa ni intelligent traffic light system ambayo hii inakuwa ina perform kwa majira tofauti tofauti. Ina perform katika majira tu, yani system ina perform katika majira tofauti tofauti. Kwa mfano asubuhi inakuwa inaangalia upande gani unakuwa na magari mengi zaidi kuliko, na kwa jioni pia inaangalia kuna upande gani una magari mengi zaidi. So kwa research iliyokuwa imefanyika, hii hapa ni kuondoa msongamano wa magari ambao sio lazima, na pia kuondoa ulazima wa kuwepo kwa matrafiki kwenye zile junctions kama pale Fire na hivyo. So kwa research iliyofanyika pale Fire tumekuja, yani tumeweza kudevelop system hii hapa.
Ili kuomba mkopo wa Imbeju, kijana au vijana pamoja na wanawake wanapaswa kutuma maombi yao kupitia Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH na Tume ya TEHAMA ambao ni washirika katika mradi huo. Nyamguma Mahmud, Mlimani TV, Elimu Kwanza.